بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Safar mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na mlango ma yuqalu inda almasa, adhkar ambazo zapendekezwa kwa Muislamu kuzileta wakati wa jioni. Tulifikia kauli al-musannif rahimahullah قال روى أبو هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ما لقيت من عقرب لدغتني البارحة. قال: ما إنك لو قلت حين أمسيت أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضرك. انفرد به مسلم. وقوله بكلمات الله، قال الهروي: هي Quran، والتامات قيل هي الكاملة، وقيل هي النافعة الكافية الشافية مما يتعوذ منه. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: قوله ما لقيت من عقرب لدغتني البارحة. قبل يا حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم، alikuja bwana mmoja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala linabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia mtume sallam, ya Rasulullah, ma laqitu min aqrabin ladaghatni albariha, ay min shiddatin wa waj'in wa alam. Amueleza shida iliyoje aliyoipata usiku wa kuamkia siku ile. Bimaana alikuwa na maumivu na shida na uchungu siku ile kwa sababu ya kuumwa na nge, scorpion amemuuma, kwa akawa na maumivu sana. Faqala an-nabiy alayhi salatu wassalam, Mtume sallam akamwambia, ama law qulta hina amsayta a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq lam yadhurrak. Lau kama ungelisema haya maneno wakati ulipoingiliwa na jioni, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, basi mdudu huyo aliyekuuma asingelikudhuru, bimaana usingelidhurika. Ay lam yadhurrak sumu hadhihi alaqrab, sumu ya huyo nge isingekudhuru. Walmuradu أنه قد يلدغ المرء لكن لا يحصل له ضرر. Na hapa makusudio ya maneno ya Mtume sallama sio kuwa mtu haumwi, la, yawezekana akaumwa na yule mdudu, kama ni nge ama ni tandu ama ni nyoka ama mdudu yoyote mwingine aweza kumuuma, lakini kile kilichokanushwa hapa ni kuwa ile sumu yake haitakudhuru wewe, ile sumu haitakudhuru wewe. Walau nafadha sumu ila albadan, Hata ile sumu ikiingia katika mwili wako haitakudhuru. Falam yanfi wujud al-ladgh, Mtume salama hapa hakukanusha kuwepo kwa kule kuumwa, la, yawezekana kuumwa, lakinahu nafa husul ad-darari, alichokikanusha Mtume sallam ni kupatikana kwa madhara. Kwa hivyo ile sumu inayoingia katika mwili wako haitakudhuru. Wa anna summaha wa in nafadha ila albadani la ta'thira lahu alayhi itlaqan, na kuwa haya maneno ukiyasema hata ile sumu ikiingia ndani ya mwili wako kutokamana na yule mdudu, basi haitakudhuru kabisa maadamu umeleta hii dhikr wakati ulipoingiliwa na jioni. Wala yahsulu lilbadani ayu dararin, na mwili hautapata madhara yoyote. Na hili jambo mujarrab, jaribu wewe, usiwache hii dhikr, usiwache hii dhikr kila jioni kiingia. Hili ni jambo ambalo kila aliyelijaribu ameliona katika maisha yake. قال وقد أورد الترمذي رحمه الله تعالى هذا الحديث في جامعه. Imam الترمذي katika jami' yake ameitaja hadith. قال وذكر عقبة عن سهل بن أبي صالح وهو من رواة هذا الحديث قال كان أهلنا تعلموها فكانوا يقولونها كل ليلة. Watu wetu wa nyumbani walikuwa wamejifunza hii dhikr, wakawa waileta kila usiku, kila jioni. Faludighat jariyatun minhum, kijakazi wao akaumwa. Falam tajid laha waja'an, hakupata maumivu yoyote, hakuhisi maumivu yoyote. Qala fawujidat alladghatu lakin lam tajid laha waja'an, kule kuumwa kukapatikana, lakini yule kijakazi hakupata maumivu yoyote. Au fawajadat alladgha lakin lam tajid laha waja'an, alipata kule kuumwa lakini hakupata maumivu yoyote. لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال لم يضرك. قال القرطبي رحمه الله هذا خبر صحيح وقول صادق. Mtume صلى الله عليه وسلم ndiye alisema hata kudhuru. Al-Imam Al-Qurtubi yakasema kuwa hizi ni habari sahihi na ni kauli au maneno ya kweli kabisa. Alimna sidqahu dalilan wa tajruba, tumejua ukweli wa maneno haya kwa dalili, sababu hii dalili iko wazi, na kwa tajruba, yani hili jambo kwa uzoefu wakaliona katika maisha yao. Qala fa inni mundu sami'tu hadha al-khabar amiltu bihi, mimi asema al-Qurtubi, mimi kutoka nisikie hii hadithi nilikuwa nikiifanyia kazi, bimaana nikileta hii dhikr. Falam yadhurrani shay'un ila an taraktuhu, hakuna kilichonidhuru mimi chochote kile mpaka siku moja nikaisahau, nikaiwacha, sikuleta hii dhikr. Faladaghatni aqrabun bilmahdiyati laylan, kwa sehemu inaitwa Mahdiya, nikaumwa na nani? Na nge, aqrab, scorpion. Fatafakkartu fi nafsi, nikawa nawaza katika nafsi yangu. Fa idha bi qad nasitu an ata'awadha bitilka alkalimat, nikakumbuka nilisahau kujilinda na Allah kutokamana na madhara ya sumu ya hao wadudu kwa kutaja yale maneno. Faqultu li nafsi dhamman laha wa muwabbikhan, nikaiambia nafsi yangu nikiwa naisimanga na kuilaumu. Ma qalahu alayhi salatu wassalam lirajul almaldugh, yale maneno Mtume salam aliyomwambia yule bwana aliyekuja ameumwa. Ama innaka law qulta hina amsayta a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq lam yadhurraka shay'un, ingelikuwa umesema yale maneno Basi hakuna chochote kingeliweza kukudhuru wewe. وجاء في رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قال حين يمسي ثلاث مرات أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضره حمة تلك الليلة. Ni hadithi nyingine, lam yadhurruhu huma. Huma ni mdudu yoyote mwenye kuuma aliye na sumu, kama vile aqrab. Nasema nge kisha nasema scorpion kwa sababu kuna Waswahili hata nge hawajui nini. Kuna watu ukiwaambia nge akuangalia hivi hajui nini. Ndio maana narejelea kwa jina la Kiingereza inaitwa scorpion. Kiswahili manake imepotea sana. Mdudu nge yule aitwa scorpion. Ama tandu, centipede, yule akikuuma pia ana sumu. Tandu yaitwa Kiswahili. Ama mdudu yoyote mwingine katika wadudu wenye kuuma walio na sumu, siafu, nyuki na wengineo katika wadudu ambao wakikuuma wana sumu. Nyuki ana sumu, naam. Nyuki ana sumu, bali aweza kukuua. Haswa nyuki wa Afrika waitwa African bees. Si kwa kuwa kila kitu cha Afrika ni kibovu, ndio walivyo nyuki wa huku. Yani wakija, nafikiri mmesikia karibuni kuna watoto wa shule walikwenda hapa kuitwa nini hapa sijui Hala Park sijui kama wapi huko. Nafikiri mmesikia karibuni hivi. Wakavamiwa na nyuki. Kuna wengine maskini mpaka leo wako hospitali. Wengine mpaka leo wako hospitali. Allah yaafihim. So nyuki wana sumu. Tena wakikuvamia kwa wingi waweza kufikia kukuua. Hatari sana. Kwa hiyo hawa wadudu walio na sumu hao, ukiileta hii dhikr katika wakati wa jioni, akikuuma ni kweli utasikia ule uchungu wa kuumwa, kuwa amekuuma yule mdudu, lakini ile sumu yake ile ikiingia katika kiwiliwili chako haikudhuru chochote. Na hii ni dhamana ametupa nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. قال: والحاصل أن هذا التعوذ العظيم المبارك ينبغي أن يحافظ عليه المرء محافظة مستمرة كل مساء 3 مرات. الحاصل huku kujilinda na hii dhikr kwa pasa mtu kudumu nako, awe atadumu kwa kuendelea kila jioni alete hii dhikr mara tatu. Wa an yu'awwida ahlahu wa waladahu ala dhalika, na awazoeshe jamaa zake na watoto wake hili jambo la kuleta hii dhikr, si yeye peke yake, na awazoezeshe watu wake wa nyumbani. Mithla maqala Suhail rahimahullah, kana ahluna, sababu hapa ametaja kwa kuonyesha kuwa si yeye peke yake na watu wake wa nyumbani. Fayuawidu ahlahu ala dhalika wa waladahu, kwa hivyo umzoeshe, uzoeshe mke wako, watoto wako nyumbani wawe wakileta hii dhikr. Bihaithu yu'ta bihi kulla masa'in, kila jioni wawe wataileta hii dhikr. ولو قدر أن أحدا منهم لدغ أو أصابه شيء من ذوات السموم, na tukikadiria kuwa mmoja wao ataumwa au akapatwa na chochote kile katika wadudu wenye sumu, fa innahu la yadhurruhu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, biidhnillah hatadhurika. قوله أعوذ بكلمات الله، نقل المصنف رحمه الله عن الهروي رحمه الله قوله هي القرآن. منكو موانديش رحمه الله kutoka kwa mwanachuoni al-Harawi kuwasema kalimatullahi tammat zinazokusudiwa hapa ni Quran. وهذا يحتمله اللفظ، na kweli kuna ihtimal katika hii lafzi kuwa yawezekana kuwa ni Quran. ويحتمل أيضا معنى آخر، na pia yaweza kubeba maana nyingine, kuna ihtimali maana nyingine. وهو الكلمات الكونية القدرية, nao ni yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ya qadar.
Yale anaosema kuwa huyu azaliwe, huyu afe, huyu awe tajiri, huyu awe maskini, huyu awe kadha, kila yawmin huwa fi sha'n. Ndio hayo maneno yanayokusudiwa hapa. لأن الكلمات التي تضاف إلى الله سبحانه وتعالى تارة تطلق ويراد بها الكونية القدرية، وتارة تطلق ويراد بها الكلمات الشرعية. So maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala huegemezwa kwa Allah, mara nyingine ikakusudiwa maneno yake alkauniyya alqadariyya, yani ya qadar anayoipanga Allah na kuipitisha, na wakati mwingine hutajwa ikamaanisha maneno yake ya kisheria ambayo nini? Ni Quran, التي هي وحي الله وتنزيله, ambao ni wahi wa Allah na uteremsho wake alioteremshwa kwa mtume wake. Wal aqrabu annaha alkauniyya alqadariyya, na kauli ya karibu zaidi ni kwa hapa maneno yanayokusudiwa ni maneno yale ya qadar anayokadiria nayo Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake. Fakalimatuhu tammatu hiya allati kawana biha al-ashya, maneno yake yaliyotimia ni yale ambayo kwayo ameumba viumbe vyake na kupanga mambo yote katika huu ulimwengu. Kama qala ta'ala, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, amri yake anapotaka jambo liwe huliambia kuwa na likawa. La yujawizuha barrun wala fajirun wala yakhruju ahadun anil qadari almaqdur, hakuna anayetoka nje ya qadari ya Allah, awe mwema awe mwovu, hakuna anayetoka nje ya qadari ya Allah. Wala yakhruju ahadun anil qadari almaqdur wala yatajawazu ma khutta lahu fi al-lawh almastur, kwa hakuna anayeweza kutoka nje ya qadar aliyoikadiria Allah subhanahu wa ta'ala, wala kupita kile ambacho ameandikiwa katika lawh al-mahfuz. Kile ulichoandikiwa kitakupata. Na hapa kuna dalili ya kuwa maneno ya Allah hayakuumbwa, bali ni sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Quran sio makhluq, kwa sababu lau kama ingelikuwa ni makhluq, ingelikuwa mtu kusema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, nini ni shirkun akbar, ingemtoa mtu katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa ajilinda kupitia nani? Kiumbe. Itakuwa Quran ni kiumbe, kwa hivyo ajilinda kupitia kiumbe, na anayetaka ulinzi kupitia kiumbe, isti'adha, huyo amepeleka ibada kwa nani? Kwa kiumbe, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo atakuwa ni mushrikun kafir. Hivi yawezekana Mtume sallam atufundisha dua na dhikr ambayo ndani yake itatufanya sisi tuwe washirikina kufar? La wallah. Bali hii ni dalili ya nguvu sana kuonyesha kuwa Quran ni maneno ya Allah, hayakuumbwa, kinyume na wanavyosema ahlul bid'ah katika Mu'tazila na wengineo waliofuata mkondo wao muovu. Qawluhu tammat ay allati la naqsa fiha biwajhin min alwujuh, maneno yaliyotimia ambayo hayana upungufu wa namna yoyote ile, hakuna upungufu kabisa. La shangaza leo na ajabu azishi Maqureish ambao walikuwa ni magwiji wa lugha ya Kiarabu, yani hakuna mfano wao katika watu kujua kuzungumza Kiarabu na kukielewa Kiarabu, walishindwa kuikosoa Quran wakati ule alipoteremshiwa Mtume sallam, ambao wao walikuwa waelewa Kiarabu. Leo watokea watu subhanallah, ati wataka kuzua shubha ya kuikosoa Qur'ani tena katika lugha bwana, katika lugha, alafu yule anayezungumza ni mzungu. Salala, anayezungumza ni mzungu, hata si Mwarabu. Ingawa tunajua kuwa aliyemueleza ni Mwarabu, yani aliyemueleza kuwa hii sasa hii hapa ni makosa ni Mwarabu, lakini sasa pia Mwarabu kanjanja, ndio Mwarabu kanjanja Taiwani, haelewi lugha ya Kiarabu. Haiwezekani. Ingelikuwa na makosa kidogo tu, Makureshi ndio washapata nafasi, na wao ndio Waarabu wenyewe, basi wangeikosoa hii Quran. Na wewe shika hii kaida, itakusaidia sana kukuondoa shubuhat.
Kukuondolea shubuhat. Akija mtu akitaka kuikosoa Qur'ani katika lugha ije kwenye akili yako mwanzo, si angeanza Abu Jahal mwanzo, angefanya hivyo Abu Lahab, angefanya hivyo wale Makuraish ambao walikuwa wakimpinga Mtume sana, wangemwambia angalia hapa unkosea katika lugha. Hawakuona kosa hata moja wale Waarabu aqhah wenyewe, yani Arabiyun quh, hakuona chochote, hana haja ya kusoma nahwu wala balagha wala sarf wala nini. Kiarabu akijua kwa kulala na kuamka, hakosei lugha yake. Hakuweza kuikosoa Quran kwa namna ilivyotimia. Hii Quran ni maneno ya Allah yametimia. Tofauti baina haya maneno na maneno ya wanadamu ni ile tofauti iliyoko baina ya Allah na viumbe wake. Bimaana kama vile Allah hafanani na yoyote katika viumbe wake, na maneno yake hayafanani na yoyote katika viumbe wake. Hakuna anayeweza kuleta mfano wake. Kina Musailamatul Kadhab. Musailamatul Kadhab wakati ule alikuwa Mwarabu wa kikweli, akasema na yeye pia apokea wahi, akadai utume, akaambiwa haya, Muhammad ameleta Qur'ani kutoka kwa Mola wake, na wewe watuletea nini? Hata mimi pia napata Qur'an. Haya tupe bwana. Haya magarjamna hivyo fanya yeye, hatupe bwana. Asema ya dhifda ya dhifda, sijui nini nini. Amr ibn al-As kabla ya kusilimu mwanzo alimwambia maneno, akamwangalia, akamwambia wewe wajua kama mimi najua kama wewe ni mrongo. Wewe wajua kama mimi najua wewe ni mrongo hata bila kukwambia. Wewe wafananisha maneno haya na maneno anayosema Mtume Muhammad sallam kutoka kwa Allah. Ama alfilu malfilu madraka malfilu, puzi tu wazungumza. Sasa ikiwa hawa Waarabu walishindwa kuleta mfano wake, wacha hii challenge iko mpaka qiyam saa. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Hata wakisaidiana majini na watu hawawezi kuleta mfano wa hii Quran kabisa. Kwa ni maneno yaliyotimia, hayana upungufu wa aina yoyote, biwajhi min alwujuh. Qawluhu min sharri ma khalaq, ay min sharri kulli makhluqin qama fihi sharrun, kutokamana wajilinda na Allah kutokamana na shari au na maneno ya Allah yaliyotimia, kutokamana na shari ya kila kiumbe ambacho ndani yake Allah amejalia shari. Wa hadha ta'awudhun jami'un, na hii ni ta'awudh ambayo imekusanya, bimaana viumbe vyote vilivyo na shari tayari wamejilinda na Allah kutokamana navyo. لأن التعوذات المأثورة عن النبي صلى الله عليه وسلم منها تعوذات تفصيلية من شرور معينة. Kuna baadhi ya taawudhat wajilinda na Allah kutokamana na vitu maalum ambavyo vimetajwa na kupambanuliwa. Wa minha ta'awudhu al-jami'u almutanawilu lishururi kulliha kama fi hadha ad-du'a. Na kuna baadhi ya taawudh ambazo zimekusudia kukusanya kila kilichokuwa na shari ndani yake, kama mfano wa hii dua. Kwa mfano wa taawudh ambao ni khas kwa jambo maalum, kama ukisema katika suratul Falaq, wa min sharri naffathati fil uqad. Hapa wajilinda na Allah kutoka na shari ya nani? As-sawahir, wachawi. Kwa hivyo wameainishwa wachawi. Na hii hapa a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, hapa waingia viumbe wote walio na shari, akiwemo pia huyo mchawi ndani, na vile vidudu vinavyouma vikaleta sumu katika mwili wako pia vyaingia ndani, na kila aina ya shari au kiumbe kilichokuwa na shari aingia hapa ndani. Kwa ni taawudh muhimu sana kwa Muislamu kushikamana nayo kila anapoingiliwa na jioni. Nitamalizia na tambii kidogo. Asubuhi nimetaja Kitabu cha Sheikh Rabi' kuhusu Sayyid Qutb na mata'in ta'an aliyofanya kwa masahaba. Mmekipata kitabu, jina lake ni Mata'inu Sayyid Qutb fi Ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ta'an alizozifanya Sayyid Qutb, ta'an ni kule kuwatia kasoro na kuwatia dosari masahaba na kuwasimanga Sayyid Qutb masahaba Mtume sallam. Kitabu cha Sheikh Rabi' al-Madkhali, hii mujallad nzima hii, unaona nzima mata'in ya Sayyid Qutb. Uzuri wa hiki kitabu ni kuwa kila neno alilolitaja hapa la Sayyid Qutb ametaja amelinukuu wapi, katika kitabu gani, tabaa gani, kila kitu. Sasa we nenda, naweza kuambia kwa sababu mwanzo nakumbuka iliyofanya tusome vitabu vya Sheikh Rabi'. So mimi nilikuwa simjui Sheikh Rabi' nikiwa thanawi, nakumbuka vizuri sana, simjui Sheikh Rabi' nani, sababu hapa kulikuwa hakuna Duruus wala da'wa ijulikane. Kuna mwalimu mmoja Qutbi, Hizbi, Ikhwani, alikuwa akisomesha pale, sisi hatujui Hizbi nini, hatujui chochote. Kaja alikuwa akitusomesha somo la faraidh, mirath, lakini akaja akasikia kuwa kumeanza Duruus za Sheikh Ahmed al-Jazairi, na sisi tulikuwa tukiendaenda zile darasa, pamoja na kuwa alikuwa bado hatujafahamu vizuri manhaji, lakini tukaona kuwa kuna watu wengi walikuwa wakifanya upinzani mkubwa sana dhidi yake, hata tuelewi sababu nini. Sisi tukienda tufaidika. Almuhim, siku hiyo yule mwalimu akaweka kando kitabu cha Faraid, akaanza kumzungumza Sheikh Rabi'. Sisi hatumjui nani. Fihi wahid ismuhu Rabi' al-Madkhali, hadha fattan kabir kadhab, hadha kadha, kamtukana kila ina matusi. وألف كتابا لا أدري سماه أضواء إسلامية على عقيدة سيد قطب وفكره. كتاب kingine شو سيكي حشى فيها الكذبات، كذب 95% كذب. Muongo sana shekhe huyo, asilimia 95 ni uongo, asilimia 5 ni kweli. Tena hiyo ukweli pia nai ambadilisha badilisha mambo, sio mafahamu eh? Kisha akajiingiza kwenye mtego, akatuambia walkitab mawjud indakum huna fil maktaba. Akasema alhamdulillah, kumbe maktaba ya madrasa ina kitabu hicho. Kengele ikilia tu mimi niko chini. Sahib maktaba, naomba mimi nataka kitabu chetu Adwa'un Islamia ala, nimekiandika ala aqida Sayyid Qutb wa fikri. Nakumbuka kitabu cha kwanza kukisoma cha Sheikh Rabi', cha kwanza, sababu ametajia wenyewe, mimi simjui Sheikh Rabi' nani wakati huo. Nikachukua nikasoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na shida iliyoko hapo sasa, hivyo vitabu vinavyotajwa pia vipo hapo maktaba Sayyid Qutb. Sasa kila ukisoma maneno na wewe achukua kitabu cha Sayyid Qutb angalia kweli, si usiusema tuhakikishe, na mimi natoa hivi na hakikishe kiko iko hapa. Sasa urongo uko wapi hapo? Kila nikifungua mahali nikifungua hivi naangalia na huku pia iko vile vile alivyosema, wala hakukata wala chochote. Nilipomaliza hiyo naomba nataka vitabu vyote vya Sheikh Rabi' viko wapi? Ndio cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Nakumbuka vitabu vya Sheikh Rabi' ndani ya maktaba nilivisoma vyote, na nilimpenda sana, usimjui lakini nilimpenda sana wakati huo. Sema la, jamaa anatandika tena kikweli, yani kwa dalili na kitabu chako umesema wapi na kila kitu. Kama wewe ni munsif, wallahi ya kutosheleza kusoma kitabu kimoja tu bwana, ukaelewa ile manhaji yake ilivyonyooka katika rudud, na ndio ikawa sababu ya kufahamu manhaji sawa sawa. Mimi nawaambia siri hiyo, ukitaka kuifahamu manhaju salaf vizuri, soma vitabu vya Sheikh Rabi' hafidhahu Allah, jazakallahu khairan, soma vitabu vyake.
Soma kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Soma cha kwanza, cha pili, ukimaliza soma chingine, jizoeshe kusoma. Mwanzo atakupa nguvu sana katika kuifahamu manhaj biidhnillah. Alafu utajua siri za wengi katika mubtadi'a ambazo hawazisemi hawa jamaa zao. Na mfano mzuri ni huu, Mata'in Sayyid Qutb fi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nenda kanunue kitabu chapatikana humu tu. Msile sana maharagwe na chapati. Kuna wengine wala hapa alafu enda kuongeza maharagwe na chapati. Pesa zako weka nunua vitabu vitakufaa. Si watoka kusoma hapa warudi kwenu hata usulu thalatha pia huna, ulikuwa soma na mwenzako. Nunua vitabu. Mwanzo nunua vile vya kuhusu. Kabla ya kununua hivi, mwanzo nunua vile vya darasa. Ukishanunua weka tena senti, nunua na hivi vingine hivi. Nasoma vitabu vya rudud. Soma vitabu vya rudud sana, vitakusaidia katika kujielewa. Biidhnillah utajielewa vizuri sana. Wallahu musta'an. Kwa hiyo ilikuwa na watanabaisha tunahitaji jina lingine, mnisema aqida Sayyid Qutb sawa sawa ni Mata'in Sayyid Qutb fi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kitabu hiki katika mujallad si mkubwa ambao waweza kushika ukasoma mwanzo mpaka mwisho, si kikubwa. Na hapa anukuu maneno ya Sayyid Qutb, qala Sayyid Qutb chini al-adalatu kwa mfano ijtimaiya safha kadha tab'a at-tab'a athani ashara. Na vimechapishwa vitabu, yani hao jamaa wachapisha kweli kweli vitabu vyake, wachapisha sawa sawa, kisha aje kuambia antaraja hiyo, mbona hamjaondoa haya kama antaraja? Na ni uongo. Sheikh Rabi' hapa mwanzo ametaja risala ndefu hapa, ametaja risala ya Mahmud Muhammad Shakir akimrudi Sayyid Qutb katika mata'in aliyofanya kwa masahaba. Sayyid Qutb akaandika naye raddu Sayyid Qutb ala Mahmud Muhammad Shakir, si ati ataraja, amrudi kuwa ni sawa nilivyowatukana wale masahaba. Sijui muelewa hasa taraju iko wapi hapo? Wacheni uongo mahizbi kadhaba. Hii hapa barua ameandika ila akhi al-ustadh Rajab al-Bayyum, assalamu alaykum, fa innani lam arud au lam urid an udkhila bainaka wa bain al-ustadh Shakir fima shajara bainakuma min khilaf, kisha akataja. Na huku ndani katika yale aliyozungumza akazungumza maneno kuwa harudi nyuma, yeye harudi nyuma katika hili jambo lake, bali katika uslubu aliozungumzia wa Sheikh Mahmud Muhammad Shakir, Sayyid Qutb akamwambia walamma lajaa منذ مقاله الأول في المجلة المسلمون إلى الشتم, asema yule amemtukana, والسب والاتهام بسوء النية وسوء الخلق والنفاق, mpaka mtu mwenzake ana unafiki Sayyid Qutb huyo, والنفاق والافتراء والسفاهة والرعونة, duh zote hizi amrudi Sheikh Mahmud Muhammad Shakir. Tena kisha kati na vitona akasema ila akhir ma khadahu, kisha sema wayaghfiru Allahu lahu fihi, baada ya kumtukana. Almuhim mtaona wenyewe. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.